We are fighting for our lives, side by side with our men who walks the nation's land. United by the struggle, united by the past, and it's here we go, here we go, for the women of the working class.
Yo. Yo.
Juu ya kamera, juu ya mahali tunaenda kupost.
People power.
Higher power.
People power.
Higher power.
Higher power.
People power.
Higher power.
People power.
Free Kenya.
Everywhere.
Everywhere.
Free Kenya.
Free Kenya.
Everywhere.
Everywhere.
Free Kenya.
Yeah, asanteni sana wanahabari wa hapa Jacaranda. Kwa majina ni Bob Njagi, mmoja wa wale ambao alikuwa ametekwa nyara na serikali ya Kenya, ya taifa ya Kenya, kupitia idara ya security agencies. Tuliwahi kutekwa nyara tarehe 19 mwaka wa 9, mwezi wa 9, samahani, mwaka 2024, na tumewekwa mahali ilikuwa tumewekwa, tumekaa siku 32. Leo nimekuja hapa kuwapatia shukrani sana Wakenya wote kwa jumla, na hasa vijana wa mtaa huu wanaitwa Wahenga Youth, na pia chama cha CPK na pia Savana, bunge la wananchi. Manake hawa walikuwa watetezi wakali sana wakati tulikuwa tumetekwa nyara na serikali hii, na bila sauti zao, wao kupaza sauti zao, serikali haingepata ile msukumo wa kutuachilia. Nawashukuru pia idara na shirika ya Law Society of Kenya. Nashukuru pia judiciary ambaye kupitia majaji walikaa kidete na kawasukuma mkuu wa serikali Bwana IG aweze kututoa mahali walikuwa wametuweka. Nafurahi sana kusimama hapa siku ya leo tukiomboleza mashujaa wote ambao walikufa wakati huu ya maandamano, wakiongozwa na Rex Masai ambaye alikuwa wa kwanza kuuawa na serikali. Tunakuja kusema ya kwamba sisi kama Free Kenya Movement tukishirikiana na vyama vingine tutaweza kuwasilisha kesi ambayo itahusisha wale wote walikuwa wameuawa, familia zao, ili tuweze kustaki serikali ya Kenya waweze kulipwa fidia na wapate haki yao, na ndiposa tuweze kukomesha tena mambo ya uuaji kiholela na mambo ya kutekwa nyara hapa Kenya. Leo ni siku ya Mashujaa Day. Tunawakumbuka mababu zetu ambao walipigania taifa letu, tunawakumbuka wale ambao pia walipigania ukombozi wa pili, na leo sisi ambao tunasimama hapa ndipo tunaongoza ukombozi wa tatu wa taifa letu ya Kenya. Manake bado Kenya haiko huru. Kenya bado imetekwa nyara na wachache ambao wameshikilia hatamu ya uongozi na wamekataa kufanya haki kwa wananchi. Kwa hivyo siku ya leo tunawakumbuka hawa viongozi wote, mashujaa wetu wote wakiongozwa na Rex Masai, na napenda pia kuambia Wakenya tusirudi nyuma, manake nchi yetu bado iko hatarini. Tumeona uongozi upinzani wameungana na serikali, na sasa Kenya hakuna yule ambaye anawakilisha Wakenya kama opposition. Sisi ambaye tuko mbele yenu hapa tunawahakikishia kwamba tuko tayari kuongoza taifa hii ya Kenya na kuileta pia serikali mbadala. Kwa hivyo leo hatutazungumza mengi, ni siku ya ukumbusho, na nafurahi sana kusimama hapa na kuona hii picha ambayo imechorwa kwa ukumbusho. Walikuwa wamenichora kwamba ni kama kwamba nimekufa, manake taifa nzima ilikuwa inajua Bob harudi tena, lakini ni furaha siku ya leo nimerudi hapa, iwe dhihirisho ya kwamba serikali imeshindwa, na kwamba kuambia vijana wetu wasirudi nyuma hadi tupate kile ambacho tulikuwa tunapigania kwenye barabara. People power.
Higher power.
People power.
Higher power.
Higher power.
People power.
Higher power.
People power.
Who are the people?
We are the people.
Who are the people?
We are the people.
Asante, ningependa kumkaribisha ndugu yangu Comrade Buka Ngesa, CPK Party, aseme jambo pia.
Long live the spirit of our martyrs, long live.
Long live.
Long live the spirit of Rex Masai, long live.
Long live.
Rex Masai, who was killed in cold blood, a young promising youth, a resident of Kayole. Only one day when we were in the street, we realized that Rex has been murdered. The first martyr of the Gen Z uprising was Rex Masai. That is why we come here, because when we were the first time we were raising the issue of Rex Masai, we came at Savannah Bunge la Wananchi, here at Jacaranda, to mourn with them and to even remind them that even though Rex has died, a resident of Kayole, we will immortalize Rex through this mural at Jacaranda here. And Rex will continue to stand here staring at the state that murdered him. Anytime the state comes out to kill another young people, we will raise Rex Masai's flag higher. This Jacaranda ground sits just next to Kayole here. Kayole is the crime scene where the state, every time the states want to kill a young man, they come here in Kayole. They kill men, they kill boys, they kill women here. So Kayole is actually the place that is known for extrajudicial killing.
Hello. Poa.
So we are here to say that we will not forget
Ndo saizi ndo tumeanza.
Rex Masai. Not today, not tomorrow. We will not even allow our children, our descendants, to forget about Rex Masai. Long live Rex Masai, long live.
Long live.
Long live the martyrs of Gen Z uprising, long live.
Long live.
Standing next to Rex Masai, it's a very painful one evening when we came to Jacaranda grounds and we met young youth artist that lives in Kayole here. We came here disturbed because Bob Njagi was abducted by this regime, by William Ruto's thugs, on a day when we were having a meeting with him. So when we came here and we met the Wahenga youth, the Wahenga youth is one of the revolutionary artists here in Kayole, but they did not know what to do because Bob is not there. Bob is in the hands of the police. So they said, Buka, we don't have money. We don't have anything, but we have our art. We will make sure that today, if the police dares to kill Bob Njagi, we will leave a mark on this wall. So they came here and immortalized Bob Njagi. You remember a day to Bob Njagi being released from police torture chambers. It went viral that Bob Njagi was dead, that the police had killed Bob Njagi. Again, comrades came here at Bunge la Wananchi. We came here and mourned together. And we promised ourselves that if indeed the police killed Bob Njagi, then they will never know peace. That if the police killed Bob Njagi, then we will erect the pillar of Bob Njagi even higher. And we will encourage these young daughters and sons of Kayole, of Kenya, to be the Bob Njagis. We were lucky to receive Bob Njagi alive. And today our hearts are warm to come here next to the mural, to stand side by side with Bob Njagi and address him as if we are addressing him in his funeral.
Long live Bob Njagi, long live.
Long live.
Long live Bob Njagi, long live.
Long live. Remember, I will be delivering this speech to eulogize Bob Njagi. I remember a day before the little Bob Njagi came. We were wondering how we will explain to Bob Njagi's child who was born when Bob Njagi was held incommunicado.
Where will we tell him, where did his father go? His father was murdered by this regime. So that is why we are saying that the reason why Bob Njagi and the Communist Party of Kenya and the Free Kenya Movement are leading a front to take political power is because we want to give justice to Rex Masai. We want to make sure that the killers of Rex Masai, one Mr. Kindiki, who was yesterday nominated as the deputy president-elect, who killed many people during his tenure as a cabinet secretary, we will revenge.
Down with the Kindiki, down.
Down.
Down with the Kindiki, down.
Down.
We will not be merciful to those people who have killed innocent people. We will not be merciful. We will employ justice, revolutionary justice, to make sure that any blood that was shed in the street, we give that life dignity. And we immortalize all comrades. The 78 comrades that died in the hands of the police, those are the heroes today. Not those heroes that the dogs of Kenya Kwanza government are celebrating in Kwale. Those are not our heroes. Our heroes are the people who have been murdered. Our heroes are Dedan Kimathi, the one that was hanged by the neck to death when he was fighting the white colonial power, so that we may speak today. Long live Dedan Kimathi, long live.
Long live.
Long live Dedan Kimathi, long live.
Long live.
Omosh, kuja Omosh.
Omosh,
Before Omosh can speak, I want to say something about this man. Last year kwa maandamano ya 2023, mimi tena nilikamatwa na serikali ya William Ruto na nikaenda nikashtakiwa kwa anti-terrorist court, Kahawa Law Courts. Wakanishika siku 10, wakaniweka tukiwa na Omosh pale Muthaiga Police Station. We stayed there for 10 days with him under solitary. Last year, 2023. That's how we met in the cell, and I used to share bread with him every day until he was released, and I was later released.
Long live political prisoners, long live. Long live. Long live Omosh, long live. Long live. Long live Bob Njagi, long live. Long live. Down with police abductions, down. Down. Down with police killings, down. Down. Long live the glorious land of Kenya.
Long live.
Sasa mimi ni mwanasiasa, sasa sijui nipige gani?
Abductions,
Leo ni mashujaa, leo ni mashujaa. Mashujaa.
Haya, asanteni sana Omosh Jakababa 1 hour. Leo tuko Jacaranda na mwenye macho ambiwi tazama. Ukiona hao watu wote, mimi peke yangu sina kofia. Lakini ukiangalia hapo nyuma kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Media tafadhali muonyeshe hiyo kitu. Rex, nadhani kila mtu anajua hao majamaa. So wale wenye wanakula, lakini sisi pia tunajua kuna watu wetu, Kiswahili nasema ambayo ama ambacho walipoteza maisha yao, lakini leo pia sisi tumeamua hao ndio masoja wetu.
Ni kweli.
Na tumesema upende usipende, raundi ni vijana.
Kweli.
Sana. Raundi ni vijana. Wazee waende wapi?
Nyumbani.
Na kama wewe ni mzee uko na akili ya kijana, tutakubali ubaki. Na kama wewe ni mzee, wewe ni kijana na uko na akili ya mzee pia
unaenda
nyumbani.
So asanteni sana, tumewakaribisha Jacaranda. Leo nimekutana na ndugu yangu mwenye ananiweka nimekufa kila
Leo tuko na Moshi 1 minute. Ama ni Moshi 1 hour. Asanteni sana, asanteni sana brother.
So asanteni sana kukuja Jacaranda. Unajua Jacaranda watu wamechukua jina mbaya. Lakini tumeona mnaweza mkuje mpige siasa yenu na muende free. Security iko tight.
Tumeona.
Si ni sawa?
Hapa ni nyumbani.
Asanteni sana. Mungu awabariki. It's okay, no problem.
Ndio tutapiga picha moja naye.
Ndio tupige ama tupige sasa yetu sasa.
Sasa hivi.
Na tunataka kupiga siasa.
Huyu Piga message.
Oh, sorry. Madam. Kuna bwana.
Unataka aje?
Ati unataka aje? Mwezi maliza unataka aje?
Revolutionary greetings.
Greetings,
Viva comrade, viva!
Viva!
Viva comrade, viva!
Viva!
Viva comrades, viva!
Viva!
Free Kenya!
Everywhere.
Everywhere.
Free Kenya.
Free Kenya.
Everywhere.
Everywhere.
Free Kenya.
Leo niko na furaha sana manake Bob Njagi waliweza kumwachilia na ako salama. Hata kama walimuua Rex Masai, the spirit of Rex Masai still lives on us.
Long live.
Long live Rex Masai, long live.
Long live.
Long live Rex Masai, long live.
Long live.
Long live all the martyrs, long live.
Long live.
Long live the spirit of our forefathers, long live.
Long live.
Long live Tom Mboya, long live.
Long live.
Long live Dedan Kimathi, long live.
Long live.
Long live Wangu wa Makeri, long live.
Long live.
Long live Wangari Maathai, long live.
Long live.
Long live Mekatilili wa Menza, long live.
Long live.
Sasa tunasema pia sisi wanawake tuko mstari wa mbele. Na sasa pia vibaya na majenzi.
Baya.
Ni kubaya. Ukiona tumetokea, hata mimi nimetokea Kamenu.
Sijawahi.
Kamenuka ni kubaya, hata watoto wamesema Ruto must go. Si ndio hawa hata wajalala. Tumechoka na wewe Ruto by the way.
Mwizi kama Ruto. Hakuna mwizi kama Ruto. Hakuna mwizi kama Ruto. Hakuna na Imba kuna.
hata kuwepo. Hakuna mwizi kama Ruto. Mwizi wewe.
Mwizi kama Ruto. Hakuna mwizi kama Ruto. Aya, sasa nataka kumalizia, nasema hivi, sio kumalizia, kumaliza chenye mimi nasema. Nasema hivi, hata mkituua, Ruto alisema he will come for us one by one.
One by one.
An injury to one is an injury to Wewe guza at your own risk.
all.
Na ujue bado hii story hatujakanyagia. Na umwache kurun country kama limited company. This is not a limited company. Nasema sasa tunarudi full force na haturudi nyuma hata mkituua. Na ujue sasa penye wewe unaelekea ni ICC Ruto. Wewe endelea tu venye unaendelea tu, tunakuona na si na unajua unatuona, sijui, acha nisitaje hiyo kitu kwa kamera, lakini tutaonana wewe.
Viva people power.
Viva.
Viva comrades, viva.
Viva.
Sisi hatuna mambo mengi leo, ni ukumbusho kwa Wakenya kwamba there are unspoken heroes and those are the people that we have come to commemorate today. We want to remind the international world, that the community, that we Kenyans are suffering because of the loans that they are giving to this government. Instead of using the monies that they are receiving to develop the country, they are using the funds to buy military equipment just to kill young innocent Kenyans who are only armed with flags, a phone, and a bottle of water. Our only weapon that is hurting Ruto's regime is just saying to them that we need accountability. We just want a Kenya free from corruption. We just want a Kenya where healthcare can be accessed and affordable to all. We just want a Kenya where everyone is treated with dignity by our police. That is all what we need. And thank you, Ruto, for glorifying impunity by promoting Kindiki. We applaud you for that. And we want to tell you that we are coming for you and Kindiki, because just as you know how we managed to penetrate to the parliament, we are going to manage to compile the reports that meet threshold to send you to ICC or to send you to the East African courts. We will not relent until we get justice for our young people, justice for our people, and Kenya becomes a home for all of us. When Kenya is dangerous for one of us, it is dangerous for all of us. We say injustice for one is injustice for all. Thank you, members of Fourth Estate. Thank you, Omosh Jakababa, kutukaribisha hapa. Tunashukuru. Ila tujaona samaki bwana.
Samaki ni wacha lady ongea alafu mimi niongee.
Wakenya tuko njaa ama tuko njaa?
Tuko njaa.
Wakenya tuko njaa ama tuko njaa?
Tuko njaa.
Ruto must Ruto must We cannot be unemployed and dying in our own poor.
go. go. Mwizi.
Sorry.
It's okay. Just
It's okay. I can continue. Yeah, okay. Sure. I'm good.
Wakenya, tuko njaa ama tuko njaa?
Tuko njaa.
Wakenya, tuko njaa ama tuko njaa?
Tuko njaa.
Tunakufa ama hatukufi?
Tunakufa.
Ruto must
go.
Mwizi.
Ruto must
go.
Mwizi.
There is no way we can be unemployed and we go to the street, which is our only site of struggle, then you kill us. So the fascist government has decided that when we raise our voices to voice out on the harsh realities in our communities, the only result we get from it is death. And even for us, we've decided violence will be met with violence. So the same way they are killing us in the streets is the same way we will organize ourselves and we will double this violence. Because at this time, tumechoka. Wakenya tumechoka ama tujachoka?
Tumechoka.
Tumechoka ama tujachoka?
Tumechoka.
There is no way a class of few rich, filthy billionaires will subjugate a majority of million poor Kenyans. Our people are dying, our women are dying. In 2024, women are dying of maternity, poor maternity healthcare. In 2024, women are being butchered and the government doesn't guarantee accountability for the death of women. Women, are we properties or not?
We are not.
Are we properties, women?
Not.
Today I am calling for the working class women to rise up. Let's open up our eyes. Women are going around saying, you know, we want to call for justice for the indignity done for our women. But are they doing it? Are they getting to the root causes of the problems of women? They are not. This is not a cosmetic thing. And as women of the working class, we will get to the root cause and we will fight for the dignity of not only the women, but the poor, oppressed, and subjugated masses. Thank you.
Long live women, long live.
Long live.
More power to the women, more power.
Sasa wa Kenya.
Ah.
Nataka kusema we Ruto mwenye uko state.